Ndio walioenda shule, wengine hawakwenda shule. Wanaamini wao ndio wanaelewa, wengine hawaelewi. Wanaamini wao wana mawazo bora, wengine hawana mawazo bora. Wanaamini walivyotumia wao ndio vya kisasa na vya kisayansi kuliko watu wengine. Hapana. Leo nitatoa mfano, sihusiani na sishabiki upande wowote ule ndani ya nafsi yangu. Mungu anashuhudia hilo. Ukitizama mitazamo ya watu wa Iran, changamoto walizopitia na mbinu waliokuja nayo, waliamua kutengeneza ndege ambayo inaonekana ina soko kubwa kwa sasa na inaleta mapinduzi makubwa kwa sasa, isiyokuwa na rubani, ndege yao, na nchi zingine wanatengeneza. Lakini mtazamo wao, huu ni mfano, mtazamo wao ina gharama nafuu na inafanya vizuri zaidi. Lakini ukatazi wewe kutengeneza ndege nyingine yoyote nzuri na yenye uwezo ambao wewe kwa mtazamo wako ni bora zaidi. Nimejaribu kuchukua mfano huo, inaweza ikawa ni rahisi kuelewa. Kwa hiyo unaweza ukaamini dawa fulani ni bora zaidi, haukatazwi, ni mtazamo wako. Lakini kinachotija, chenye tija ni kipi kwa mtumiaji? Hilo ndo jambo zuri unatakiwa kulizingatia. Ubora wa kile unachokitengeneza ndio utaufanya soko liendelee kuwepo na watu waendelee kuwa kwako. Sasa ukimtukana alotengeneza, ukamshambulia alotengeneza, unakuwa uwezo wako wa kufikiri ni hafifu, kwa sababu mtu anatafuta ufumbuzi wa changamoto inayomkabili. Nitakupa mfano, hajaniruhusu tu nitoe hiyo clip. Dada ameniambia, T.R.Msigwa, mimi niligundulika positive. Nikaenda hospitali, nikaanzishiwa dawa. Nimetumia siku chache sana dawa, zikanishinda kutokana na changamoto zinazomkabili, yaani madhara ya dawa anazotumia. Akaacha dawa. Akahangaika katika harakati ya kutafuta mtoto, hatimaye akabahatika kupata mtoto. Mtoto yule hadi leo ana miaka 10 na kitu. Lakini kila alipokuwa anakwenda hospitali husika, kaitaja kwenye klipu ambayo amenitumia, anasema anaambiwa anaendelea vizuri na virus hawaonekani kwa kipindi chote hicho. Lakini kwa kiapo chake anakuambia hajawahi kumeza dawa hata mara moja baada ya siku 5 alizomeza kwa kipindi cha miaka 10. Lakini kila anapoenda hajaacha kwenda, lakini zile zote anazo ziko ndani, kwa mujibu wa kauli yake na kwa mujibu alivyonitumia audio. Mimi sijaonana naye, lakini kanieleza hayo, na kilichomfanya nieleze hayo, baada ya miaka 10 ndo kaambiwa virus wako wameongezeka. Akajenga swali, kwa nini nilikuwa naambiwa virus wanaisha wakati situmii dawa? Mbona afya yangu iko vile vile, naambiwa virus wameongezeka?